Taarifa yetu ya habari kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambako watu wawili wamekufa maji katika bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam baada ya gari waliokuwemo kuserereka kutoka katika kivuko cha MV Kigamboni na kutumbukia baharini mapema hii leo.
Watu walioshuhudia tukio hilo wamemweleza mwandishi wetu walioshuhudia tukio hilo wameeleza kwamba miongoni mwa watu waliopoteza maisha ni dereva wa gari hilo la abiria lililozama ambalo linafanya safari zake kati ya Kigamboni na Mwembe Mdogo, pamoja na mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Nice Kalago aliyekuwa akitokea katika eneo la Masoko Rungwe mkoani Mbeya kumzika kaka yake. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Elisha Elia.
Laiti ungalijua siku ya kufa kwako, basi ungaliweza kukikimbia kifo. Mmoja wa watu aliyepoteza maisha kwenye bahari hii ya Hindi kwenye ajali ya gari ni mwanamama ambaye ametoka kwenye msiba wa kuzika kaka yake Tukuyu mkoani Mbeya, na alikuwa akirejea Kigamboni kuja kumaliza msiba wa kaka yake huyo, lakini ameishia kwenye bahari ya Hindi. Kaka yake mwingine anaelezea jinsi ambavyo kisa kizima kilitokea alfajiri walipokuwa katika pantoni kuelekea Kigamboni.
Tukakaa mle ndani ya pantoni. Tulipokaa yule alikuwa anasikia vibaya, akasema nasikia kutapika matuta niliyoruka ruka, moyo wangu sio mzuri sana. Basi tukamwambia kaa kwenye gari upumzike, tutakuta kule ng'ambo kwa sababu tumelipia, hakuna shida. Tulipofika hapo tumekaa zaidi ya dakika 15. Bahati mbaya sana ambayo siwezi, gari kaserereka kuingia kwenye maji. Kwa hiyo ndio nimezama gari ile na dadangu. Alikuwa na dereva, alikuwa na dadangu mle. Kwa mezama na vitu tulivyokuja navyo kutoka kijijini vimetumbukia humo. Kwa hiyo siwezi kujua kitu gani kimenipata hiki. Maana tarehe 11 amekufa. Leo si tarehe 20. Ndani ya siku 9 unazika watu wawili. Huyu aliyetangulia aliyekufa ni kakangu. Huyu anayekufa anayezama kwenye maji ni mdogo wangu. Uone kwamba tatizo ni kubwa sana rafiki yangu.
Baada ya kupata hali ilivyokuwa, nikaamua kumtafuta mpiga mbizi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufahamu kazi ya uokoaji inaendeleaje.
Tumeingia awamu ya kwanza na tumezama umbali wa mita 13. Tumezunguka raundi ya mita 50, lakini bado. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kujaza tena mitungi yetu ili kusonga mbele zaidi, kupata kina zaidi, kwa sababu kila unavyokwenda ndivyo unapata kina.
Mwili wa kwanza kuopolewa ulikuwa wa dereva uliotolewa majira ya saa 3 asubuhi, na ndipo kazi ya kutafuta mwili wa pili wa Nice Kalago ilipoongezwa kasi, ikifanywa na wanamaji kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Jeshi la Polisi kikosi cha wanamaji. Baada ya saa 4 za kazi ngumu, hatimaye wanamaji hao wakafanikiwa kumpata mwanamama huyo aliyekuwa akirejea kutoka kwenye msiba wa kaka yake mkoani Mbeya, na alikuwa akielekea pamoja na familia yake kumalizia msiba huo kwenye mji wa marehemu Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa kawaida pantoni ina sheria na taratibu zake, na mara nyingi wahusika wamekuwa wakitangaza namna ya utumiaji wa pantoni hizi. Lakini je, watumiaji hawa wao wanazungumziaje uvunjifu unaojitokeza wakati wa kuingia kwenye pantoni?
Utakuta gari ya wazimi, sisi abiria ambao tunaosimama pembeni na traffic, utakuta joto linakuwa kali sana, AC zinazowasha sababu mvuke unakuwa mkali sana.
Mimi kakaangu sina la kusema. Aliyefariki ni shangazi yangu. Sina la kusema kakaangu.
Pole.
Sina la kusema.
Abiria anatakiwa yupo ni yule mtu ambao anaitwa disabled people, ni yule mtu ambaye hajiwezi, ndio unaweza ukamweka labda kwenye gari kwa sababu hajiwezi. Lakini watu wengine ambao wako vizuri, mimi nadhani ni vizuri wakafuata utaratibu ulivyowekwa kwamba ukishalipia hapo kwenye gari unachotakiwa kwamba ni kutoa mkanda na kufuata taratibu nyingine zinazoendelea.
Kivuko unachokitazama kwa umbali ni MV Kigamboni, kivuko ambacho gari lililopata ajali kwenye bahari ya Hindi ndipo lilipotokea kuingia baharini. Inavyoelezwa ni kwamba kizuizi kilicho mbele ya kivuko hiki kilikuwa hakijafungwa kwa wakati huo, lakini tumeelezwa na wahusika kwamba uchunguzi unafanyika na watatoa jawabu Ilikuwa kuwaje gari hili likapitiliza kuelekea baharini ili hali vivuko hivi vinakuwa na vizuizi kuzuia magari yasiporomokee baharini? Kutoka hapa feri jijini Dar es Salaam, mimi ni Elisha Elia wa TBC.